Wewe sitaki kufanya kazi mpaka usimamiwe. Ah, tia tambala humo. Fanya haraka, yaani nikiwasema fanya haraka, fanya haraka. Changamka bwana wewe. Mwangalia anapokamua mikono kama ina wewe. Changamka nimekwambia. Anzia mlango, futa futa huo mlango. Paka kule juu, kipindi la gombo refu liko wapi wewe? Paka kule juu. Ruka, yani ruka. Futa hadi kule kwenye kona kule, futa. Na usikute wa ukuta, wewe ukuta hapo alikwambia unajikulia ukuta wangu nani? Eh? Vitana hana ukuta umekuwa mweusi jamani. Wewe mbona huko yaani huyu mchafu mchafu, yaani tangu kuja humu ndani mazingira machafu. Kwa nini? Alafu nikiwa naongea naomba ufanye kazi, usitaki unisikilize mimi. Futa vizuri. Tia tambaa kwenye wewe, weka maji, wewe aliweke maji. Nafanya tambaa kavu kavu hivi. Changamka, usiniangalie mimi sio TV. Kamua haraka, kamua, kamua. Hapo naomba ufanye. Sogea hapa. Wewe, weka ndoo. Weka, weka. Nanipa tabu sana kuinuka hapa. Ah, kamua haraka haraka. Alafu hapa ufute mara pili nani? Futa hapo chini mlangoni hapo vizuri. Tairi nyeusi nyeusi hizo futa. Una ina maji hapa kama mtoto wa kike wewe. Huo kwenye mstari mweusi huko chini chini huko kwenye mstari mweusi futa vizuri. Alafu nitakupiga na hii ndoo. Futa vizuri, futa vizuri. Weka tambaa maji, usideki bila maji wewe. Kamua. Yaani kile wewe mbona mzembe mzembe jamani wewe? Wewe mbona lazimisha mimi nikupige? Unalia nini? Nimekupiga mimi? Unalia nini? Haya. Deki vizuri. Panzia inua hapo, weka vizuri panzia udeki na usifunue nakwambia inua. Haya, futa vizuri kwenye mstari mweusi, yaani ukuta wote mchafu. Hivyo ukuta unaufanya gani wewe? Eh? Uongo usiwagi vizuri bwana unakuja ukutani kwangu, si ndio? Haya, deki deki vizuri. Yaani ile kona baada ya kona. Wewe sasa kufanya kazi mpaka usimamiwe. Sasa leo nimepumzika nyumbani. Angalia sabufa limekaa chafu chafu. Yaani wewe mtoto uko kwani ukoje wewe? Wamefundwa vipi kwenu? Eh? Rudia pale, rudia pale. Rudia kote. Kamua wewe. Arudi hapo chini. Fanya haraka.
Hakika wanipa kazi, wajua sitaiweza. Hakika wanipa kazi, wajua sitaiweza. Nisubiri hadi lini?
Dada, shikamo. Hapa mimi unavyoona naitwa Kobelo na nishachanganyikiwa. Dadangu mimi hapa nimetoka Morogoro leo. Sasa mimi nimetoka Morogoro leo, nimekuta jamaa mmoja hapa lina mirasta marasta na nimevaa kofia. Sasa jamaa lile mimi ananiambiaje? Naomba unisaidie hapa nimekuja da ili nitafute maisha. Sasa hapa mimi kinachonikosi sina mwenyeji. Nafikiri sina mwenyeji. Jamaa kasema haina shida. Mimi nakusaidia, umesikia? Sasa poa, kipindi nakusaidia ukakae kwangu. Sasa kweli nimesema nikasema kae kwake. Sasa tumefika meno hapo katikati kuna duka moja. Sasa ngoja nichukue juisi, uone nipe simu yako. Alafu nipe na begi lako. Nikampa begi, nikampa simu. Nikampa hela zangu zote. Jamaa mpaka sasa hivi ziliani nimezi kukapita haya mtaani. Hapo message nimeenda wapi? Mama dadangu, naomba unisaidie.
Kakaangu, basi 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 usilie. Lakini kaka, hapa ni mjini, wewe unamwamini kila mtu, mtu mjui unamwachia vitu vyako kweli?
Jamani, dada shikamoo.
Hapa mimi ninachokushauri, tuondoke mimi na wewe nikupeleke kwa mjumbe, ili kwamba mjumbe akakusaidia kupata vitu vyako.
Da, mama. Dada, wewe dada madako. Wewe yelo kweli. Asa wewe mtu unaweza kaiba apeleke kwa mjumbe vitu. Ama hivyo vitu alivyoiba anaweza kusema Kobelo nikamwekee kwa mjumbe. Anaweza kusema hivyo.
Unasikia kakaangu? Mjumbe ndo atakaye kusaidia kwa sababu mjumbe yeye anajua watu wake. Na itakuwa rahisi wewe kupata vitu vyako, sawa? Sasa unavolia hivi haisaidii.
Nikaniambia kasa nienda dukani hapo ngachukua juisi. Juisi yako. Naibiwa mimi kisa juisi. Morogoro hapa da hapa. Oya, oya, dadangu unapomwona mwambie kabisa Kobelo haibiwi, Mluguru haibiwi. Oya.
Sawa.
Mama.
Oya, sikiliza, sikiliza kaka. Ona, basi pole pole. Sikiliza. Unasikia kaka?
Niambie.
Unajua hata neno la Mungu linasema kwamba dhuluma uwaga haidumu siku zote. Kwa hiyo popote alipo fimbo ya Mungu itamfuata. Wewe mtegemee tu Mungu.
Nini? Fimbo ya Mungu. Mshalizwa anasema fimbo ya Mungu. Kwa nini asichapwe? Una msaada. Mama. Oya. Mimi nakubali.
Karibu wifi huyo. Karibu.
Mambo.
Poa, kaka hata yupo.
Jamani, hata salamu za saizi. Leo hata sijamfuata kakaako. Leo nimekufuata wewe wifi yangu.
Acha uongo.
Haya wifi, kakaako ameenda wapi?
Kaka mmepishana naye muda si mrefu katoka.
Sawa wifi, mimi nilikuwa naenda pale, basi narudi. Nitakuja kupiga story na wewe. Ngoja mimi niende wifi alafu nitarudi.
Sawa, wifi sasa hivi unanenepa.
Wifi umeanza mambo yako eh.
Kakaangu anakutunza eh?
Bana wifi mimi sitaki bana, mimi nitarudi baadaye.
Wifi yangu wewe.
Shoga yangu. Usitaki kuniambia tangu jana tulivyoachana pale klabu ndo mpaka sasa hivi yule bwana akakuachia. Maana hizo nguo si ndo ulizovaa jana?
Shoga yangu, yani sina hata hamu. Alichonifanyia niliondoka naye, lakini yani alichonifanyia sina hata hamu.
Haya, kakufanya nini? Kataka kitu chochote kitu au?
Ah, wewe.
Mara sina kujua shoga yangu na michezo yako. Subiri, nasikia harufu toka. Nilijua. Yaani nilijua tu. Yaani ukiniona nimekaa sehemu na furaha zangu, unakuja kuniharibia hali ya hewa. Haya, umefuata nini hapa? Wewe mbona unanuka hivyo jamani, mtoto wa kike kuwa msafi. Yaani sijui ananuka vitunguu maji, sijui swaumu, sijui matangawizi. Yaani viungo vyote za kachumbari unavyowewe mwilini kwako.
Dada,
Unasemaje?
kile chakula.
Kwa hiyo kama chakula tayari ndio ni? Eh? Mimi nilikuwa na njaa, ningekuwa na njaa. Hebu nitoke hapa bwana wewe. Wewe mbona sio msafi? Nitakupiga wewe. Mwanga anavyotembea, mfupi kama friji la Kichina. Yaani ananichafua huyu shoga yangu hujui tu hapa.
We nawe nini sasa hichi?
Unachokiona yeye shoga yangu ndo unachokiona, yaani vitu vinachekesha humu ndani.
Yaani wewe wakushindwa kuniambia mimi nikutafutie mdada. Mbona mshamba hivi?
Shoga yangu tatizo dada mjini wengi wajuaji. Ukimleta kiona bwana huko kumekuja bwana mzuri hapa, anaanza kumtaka anapita naye. Maswala hata siyataki. Ndio maana nikasema hii ngoma imetoka Mtwara dada. Vijijini huko ndani ndani.
Sasa ungeniambia mimi nikutafutie. Mimi nina wadada wewe, nina wadada na unanijua mimi nashindwa na nini?
Mboga ya samaki ile, anachukua mafuta nazi anatia ndo viungo vyake. Yaani ananitifua huyu. Achana naye shoga yangu asituharibie mood. Leo tunaenda kujiuza wapi?
Shemeji yako mwingine. Kaniambia tuende kidimbwi. Ni mwendo wa kuruka tu leo.
Leo usiniangushe.
Akakamwiti unaniona.
Usiniangushe.
Limeisha hilo shoga yangu.
Haya, ngoja hiyo mboga mboga tulete chakula hapa tule, then tutoke kidogo, si ndio? Wewe nienda hicho chakula niletee hapa. Ila muda mwingine anasaidia, maana muda mwingine anafanyaga kazi.
Wewe nao unamsikia.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri eh? Ah, see. Yaani kuna muda nikikaa hivi nakuwa naiona sura yako tu, huwezi amini. Kama siku ya jana nimelala bila kuoga. Kila nitaka kwenda kuoga na kuwaza. Kila nitaka kwenda kuoga, matokeo yake asubuhi hiyo. Umeniroga au?
Ila nyinyi wanaume ni waongo nyinyi.
Mimi tena.
Ah, sijamaanisha wewe.
Wanaume ni waongo wao, sio mimi. Unajua nikwambia kitu kimoja. Sura yako na jinsi ulivyo, ulikuwa unahitaji mbawa cause wewe ni malaika. Unakuwa unapepea angani. Unajua mimi sikudanganyi, ninachokwambia ni kweli. Na wish ningekuwa na uwezo hata kujenga dunia hivi ama sayari, tungetoka tunaenda kuishi huko. Watu hao wawili tu, mimi na wewe. Na hilo komwe.
Unanipa. Bana mimi sitaki.
Hivi yule bosi wako ana mume yule?
Hebu tuachane na hiyo mada.
Ah, unajua nimekuuliza kitaalam, mwanamke asiyekuwa na mahusiano anakuwa na makasiriko. Ya, na nimekwambia hivi kwa sababu nimeona ni mkali sana, alafu ukali wake hauna sababu maalum. Kama kuna siku nilijichanganya, nikaja kukuulizia, nikamkuta yeye. Nikajifanya kwamba mimi nauza maji. Alichonijibu, oya, aliniwashia moto. Yaani kile nikimwambia dada nisamee, si hivi na hivi, anaongea. Na nikakuuliza yule ana mahusiano? Inaonekana hana mahusiano yaliyokomaa.
Yule hana mahusiano. Maisha yake anatoka usiku anarudi asubuhi. So mimi sielewi kazi anayofanya kwa kweli. Waga tu ananiambia anaenda kuvibe. Sasa sijajua kuvibe ndo nini, mimi mwenyewe sielewi.
Unajua katika mathematic love, kuna kitu kimoja kinaitwa relationship.
Subiri.
Mahusiano ya watu wawili.
Relationship ndo nini sasa hapo? Yaani mimi ndo umeniacha nyuma kabisa.
Ni mahusiano haya.
Ndio inaitwa relationship.
Relationship. Yaani watu wawili ambao wameanzisha safari ya malavidavi. Yeah.
Kwa hiyo ndo lugha gani? Ndo Kiingereza?
Na sio lugha, ni lugha. Yeah, ni Wabantu hao sasa. Kitaalam huba. Unajua kuna huba na
Ngoja kwanza. Huba ndo nini?
huba. Huba ni mtu ambaye alopenda kiasi kwamba asikii wala haoni. Aambiliki, ashauriki jambo lolote.
So unanitukana kwa hiyo.
Alafu kuna mahaba. Mahaba ni ya watu wawili ambao tayari wako sehemu moja. Mimi na hapa tupo kwenye huba. Kama tutakuwa pamoja kitanda kimoja ndio tutaingia katika mahaba. Kitaalamu mahaba sana sana yapo kwa mke na mume. Wale wamehalalishwa kwa Mungu na wanadamu wanajua kwamba watu wako sehemu moja. Ndio maana mwili wao unakuwa huo, unakuwa mmoja.
Hapo kwenye kitanda kimoja hapo.
Kitanda kimoja ufanyaje?
Mimi kitanda kimoja mpaka unioe.
Kwa hiyo umepigaje hapo?
Kwani hujasikia?
Kwa hiyo mpaka nioe.
Yaani njoo tu nioe. Unajua mimi natamani tu kuolewa, nitoke kwenye yale maisha.
Piskali, mambo.
Mambo kwa Yesu, kwa Mtume Samuel, mambo kwa mgambo kasoro kirungu ndo sina, unasemaje?
Ah, sawa dadangu. Mimi dadangu hapa mimi naitwa Kobelo. Kobelo nimetoka Matombo leo nimekuja da kutafuta maisha. Sasa hapa huwezi ukaamini. Nikutana jamaa hapo nyuma hapo kasema bwana, nimemwambia mimi nimekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Kaambia ndugu yangu, wewe kama umekuja kutafuta maisha na mimi hapa kinachonikosti hapa mjini, sina ndugu, sina pa kufikia. Hela ninayo, begi nguo zangu ninazo, simu ninalo, tambo nimenunua pale Mtamba bondeni. Tukushangaza yule jamaa kasema twende kusaidia nikupeleke hata kwangu kakae. Jamani, kachukua simu nunue juisi. Hiyo juisi bado upoze. Kama nikija kujiuliza nikasema ah, Matombo na kunywa matogwa. Hapa mgeni wangu ananikaribisha juisi, nikaona jambo la alhamdulillah. Mimi hadi dadangu ameshachanganyikiwa, nishabibiwa. Sina pa kufikia, sina pa kulala. Shachanganyikiwa Kobelo. Uwezi
Wewe sikiliza, naomba uende kwenye pointi. Shida yako ni nini unanisimamisha hapa barabarani?
Ah, mimi yangu nachohitaji hapa. Mimi nipate pa kulala, nipate pa kula.
Kama una kazi ndogo ndogo kwako mimi si ya kulinda, sijui kuoshaosha vyombo, mimi naweza kwa sababu kule mimi matombo nachimba hadi mbuku.
Kwa hiyo kama unatafuta kazi mimi ndo kiwanda, eh? Unashindwa kwenda viwandani kwa kutafuta kazi, wewe kuniambia mimi natafuta kazi. Kwa hiyo nikusaidieje?
Mradi
Kwanza kwa hivyo ulivyovaa atakayekupa wewe kazi nani? Yaani mimi mwenyewe nilivyokuwa tu nitaka kukimbia, sema kwa sababu umenisimamisha kiustaarabu. Sasa nisikilize, mimi sina kazi ya kukupa. Mimi mwenyewe mjanja kama wewe. Pita njia hapa, kuna njia inaingia kushoto. Ukishaingia kushoto, mtu yeyote utakayekutana naye mwambie bwana, samahani, naomba unisaidie kazi, mimi sina pa kufikia, atakusaidia kakaangu.
basi sawa, mimi naomba oya, peace. Oya. Halo. Huu mchongo huu. Nimekuja mjini kuiba nishaibiwa, sasa hata chula wote nikose. Halo mwana dekedekela. Midako la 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 la. Halo we tulia, tapoka hapo mjini hapa nishajipata. Nimbwa kuibiwa nimeibiwa leo sijaibiwa kuibiwa hela. Mimi nitabeba hata matenga hapa. Mama, ila mimi nitalala wapi sasa? Mama. Sina pa